Tuambie kile ambacho kimetokea hapa, mchezo umemalizika 1-1 Tanzania dhidi ya Zambia. Mchezo kwanza ulikuwa namna gani? Lakini tulipata goli mapema tukashindwa kustahimili na sare hii.
Kwanza kabisa tufurahie kwa mara ya kwanza tumepata point kwenye mashindano ya AFCON, sio kitu kibaya. Matokeo ya ushindi ndo tulikuwa tunayategemea sote, especially kutokana na mchezo jinsi ulivyokuwa unaendelea. Baada ya kutangulia kufunga bao, Zambia wakapata kadi nyekundu, wakawa pungufu. Kwa hiyo tulitarajia tutaweza kutumia upungufu huo kuweza kufunga mabao mengine au kujizatiti zaidi tuweze kupata pointi tatu, lakini haikuwa hivyo, na Zambia amesawazisha kupitia kwa mchezaji Patson Daka, wamepata pointi moja. Tunasubiri mechi inayokuja. Nilichokiona nafikiri wakati Zambia wako pungufu, sisi kwa mtazamo wangu nafikiri tulitakiwa tuongeze mshambuliaji, tuchange mfumo wa ambao tulikuwa na viungo wengi katikati, tuongeze idadi ya mtu mwingine wa kusimama mbele ili Zambia tuweze kuwapunguza kwenye midfield, wa focus kurudi nyuma, kwa sababu tulikuwa tunaongeza idadi ya watu kwenye eneo lao la hatari. Matokeo yake wangetupa nafasi ya kuona upungufu wao. Kwa hiyo tungeweza kuwa na possession kwa muda mrefu ambayo ingetusaidia ku create chances ambazo zingeweza kusaidia kupata magoli mengine ya ziada, lakini haikufanyika hizo mabadiliko ambayo nafikiri kwa mtazamo wangu itakiwa yafanyike. Mwisho wa siku tukacheza vile vile na tukawapa nafasi Zambia kuposesi mpira kwenye eneo kubwa la kiwanja na kuwafanya wajenge confidence na waone kwamba wana nafasi ya kurudisha goli. Mwisho wa siku wakawa wanashambulia kwa kushtukiza, wakafanikiwa kusawazisha.
Kwako unaamini kuna nafasi nyingine kwenye mchezo dhidi ya Kongo? Kuna alama moja sasa hivi, Kongo ana alama 2, Zambia ana alama 2.
Nafasi bado ipo, iko open kwa timu zote, kwa sababu Morocco ndo anaongoza pointi 4. Ana advantage, ametufunga sisi Tanzania. Tanzania tuna pointi 1. Let's assume tumemfunga Zambia mechi ya mwisho. I mean Congo mechi ya mwisho. Manake tutakuwa na pointi 4. Congo atabaki na pointi 2. Zambia anacheza na Morocco. Akipata matokeo na anafikisha pointi 4. Kwa hiyo sisi na Zambia tutakuwa tunalingana. Morocco ata advantage zaidi yetu kwa sababu alitufunga ile head to head, atakuwa na advantage. Zambia tumetoka naye draw, kwa hiyo head to head itakuwa inahama. Tunakuja kuangalia magoli ya kufunga na kufungwa. Lakini kumbuke pia Zambia mpaka hiyo hatua ifike atakuwa amemfunga Morocco. Umeelewa? Kwa akimfunga Morocco na akiwa na pointi 4 na sisi tumemfunga Congo tuna pointi 4, maana timu tatu zote zenye zitakazokuwa na pointi 4 wote atakuwa amemfunga mwenzie. Kwa hiyo tutaenda kwenye goal difference. Goal difference ndio itaamua, kwa sababu timu zote hizi zitakuwa zinalingana point head to head, huyu kamfunga huyu, kamfunga huyu, kamfunga huyu. Kwa hiyo tunaenda kwenye goal difference kama criteria inayofuata.
Pengine tokea Morocco tu amfunge Zambia.
No, Morocco akishashinda Zambia na Tanzania akashinda, maana yake kapita. Yes, lakini ni mechi ngumu. Kongo wamefurahi baada ya draw kwa sababu wanaamini wataweza kupata point mbele yetu. Ikumbukwe Kongo kama wakipata draw wana pointi 3, sisi tutakuwa na pointi 2. Lakini wanaamini Kongo kama ambavyo walikuwa wanaongea na waandishi na baadhi ya mashabiki wao wamefurahi sana baada ya mechi kumalizika kwa sare. Lakini huu ni mpira wa miguu, naamini sisi tuna timu nzuri. Kongo tumecheza nao, nakumbuka Kinshasa, Lubumbashi, tutoka nao sare bao 1-1, wakaja wakatufunga uwanja wa Taifa mabao 3 wakati mechi ya kufuzu kwenda kwenye kombe la dunia la Qatar 2023. Kwa hiyo ni tournament mpya, naamini tunaweza tukapata matokeo. Asante.